Nakumbuka mwaka jana kama sikosei, Mungu alinionyesha unyakuo, ile rapture, the day, yani nilichokiona ni kama dakika 2 baada ya unyakuo, nini kitakachotokea duniani. Niliona mambo ya kutisha, niliona watu waking'ang'ania wachungaji wao. Nilipitishwa kwenye makanisa mbalimbali, nikaona watu wakiwapiga watumishi wao na kuambia, kwa nini hamkutuambia ukweli? Mtu analia anasema, mchungaji, hukutuhubiria ukweli, hukutuambia ukweli. Angalia sasa tumeachwa, angalia sasa tumebaki. Kulikuwa na fujo, kulikuwa na hali tete, kulikuwa na hali mbaya duniani. I want to tell you, bado hujachelewa. Give your life to Jesus. Give your life to Jesus. Wherever you are watching me, muda huu jitathmini na ujitafakari. Biblia inasema vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe, litadumu milele. So I'm here to tell you the truth kwamba Jesus is coming back. Chip ya kwanza duniani imebandikwa kwa mwanaume ambaye sasa ana uwezo wa kufanya anything anachotaka, kuwasiliana na watu kupitia kompyuta. Na hii ni zoezi ambalo limefanywa na Elon Musk, bilionea wa kwanza duniani, tajiri number 1 duniani. So ukimchambua, sina time sana, but I'm here to tell you the truth. Jesus is coming back. So I bless you. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu ikusaidie. Wakati huu unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, kufanya jambo lolote kwa ajili ya Bwana, fanya kama unakufa baadaye. Do it, kwa sababu that time has come an end. Inafika mwisho. So guys, nimefika kwenye madhabahu ya Bwana. Nawatakia siku njema. Mungu wa mbinguni wabariki. Jioni nikipata nafasi nikiwa Arusha, nitaingia live, tutazungumza zaidi kwa habari ya kile kinachoendelea right now